Pole sana kwa msiba wa mwanao kipenzi.
Namshukuru Mungu kwa yote mama.
Sisi ni wanawake 100,000.
Ndio.
Tulikuja hapa katika eneo la tukio kukupa pole, lakini tukapewa taarifa kwamba msiba umesafiri kwenda Kahama.
Ndio.
Tunakupa pole sana,
Nashukuru sana.
na sisi tutachangia rambirambi zetu,
Ndio.
lakini pia utakapokuja kutoka Kahama tutakuja pia kukusalimia.
Amina, nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu akutie nguvu mama, pole sana.
Amina, na hakika wanawake 100,000 mtapambana sana kwa ajili ya haki ya binti yangu.
Na haupo peke yako, sisi wanawake pole. Hauko peke yako, sisi wanawake wenzako tuko nyuma yako kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Pia na wewe unapata nguvu, unarudi katika maisha yako kama kawaida mama yangu.
Asanteni sana.
Tuko hapa kwa ajili ya kukufariji.
Asanteni sana wapenzi.
Asante mama.
Nini kimewafanya mpaka mje eneo hili?
Tumekuja eneo hili baada ya kusikia kwamba kuna tukio la mauaji limetokea kwa msichana Elizabeth ambaye amechomwa visu na mpenzi wake wa zamani. Ndio hicho kimetugusa, tukaona tuje tuwape pole wafiwa na pia tuje tutoe tamko la kulaani vikali kitendo hiki cha ukatili ambacho amefanyiwa marehemu Elizabeth.
Na mlivyofika hapa eneo hili na kwenye familia, nini ambacho mmekisikia moja kwa moja natamani kuanza kukielezea, alafu mtuambie kile ambacho nyinyi kimewagusa kama wanawake?
Kimetugusa kwa kuona kwamba marehemu Elizabeth alikuwa anasomeshwa na mama yake ambaye alikuwa anafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba mwanawe anasoma ili afanikiwe, lakini kwa bahati mbaya sana amekatishwa maisha yake na mtu ambaye anadaiwa kuwa ni mpenzi wake wa zamani. Kwa kweli imetugusa sana sisi kama wanawake, tunajua jinsi gani tunavyowapambania watoto wetu, alafu inatokea tatizo kama hili. Kwa hiyo sisi tukikaa katika miguu ya mama yake Elizabeth, kwa kweli tumeumia sana sana, kwa sababu uchungu alioupata ni ambao hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Kwa hiyo tunamuombea sana kwa Mungu ampe nguvu, na sisi kama wanawake 100,000 tuko pamoja naye katika kipindi hiki kigumu.
Matukio kama haya yamekuwa kama ni matukio ya mwendelezo. Utasikia leo imetokea Temeke, kesho umesikia Katavi na kwingine kwingine. Maneno yenu ni yapi kama wanawake 100,000?
Kiukweli matukio haya yanakuwa mengi, kila wakati utasikia mtu ameuawa na mpenzi, mtu ameuawa na mume wake. Sisi kama wanawake 100,000 tunaiasa jamii kuacha kabisa vitendo vya kikatili, na haswa wanaume. Pale ambapo mwenzako anasema kwamba mimi na wewe tuachane, au kama kumetokewa na tofauti yoyote, basi kubaliana nayo, hauna sababu ya kumuua mwenzako. Na hii imekuwa changamoto sana kwa upande wa wanaume, kwa sababu kwa upande wa wanawake hausikii kwamba mwanamke ameachwa amemuua mpenzi wake au amemuua mume wake. Yaani kama imetokea labda kwa asilimia ndogo sana, lakini kesi nyingi tunazozisikia ni kwa upande wa wanaume kuwaua wenza wao pale ambapo wanawakataa au wanawaacha. Kwa kweli ni waombe wanaume wakubali kuachika kama ambavyo sisi wanawake tunakubali kuachika. Sio vita na mapenzi ni hiari. Kwa hiyo mtu akichoka basi watu waoane kwa amani au wawe wapenzi kwa amani na waachane kwa amani vile vile.
Na sasa hivi tunaona mambo mengi ikiwa yanaendelea kwenye mitandao, vyuo kadhaa vinatajwa kwamba wanafunzi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa kwenye mashule, wakiwa kwenye mavyuo. Maneno yenu ni yapi kama wanawake wa Kitanzania?
Kwa kweli sisi kama wanawake 100,000 na ni wanawake wa Kitanzania tunasikitishwa sana na matendo ambayo yanaendelea kwa sasa kwa watoto wetu wa kike. Wengine wanajihusisha sana na mapenzi kiasi kwamba wanasahau hata masomo yao. Hili ni jambo baya sana. Nichukue nafasi hii kuwahasa wanawake wote, wanafunzi wa vyuoni, hata wa sekondari, wa shule za msingi, wa concentrate na masomo, waachane na mapenzi. Mapenzi yana muda wake. Soma kwanza, ukimaliza shule mapenzi utayakuta, mapenzi yapo tu muda wote, mapenzi hayaishi. Na pia niongeze kutoa rai kwa wanaume. Mapenzi sio vita.
Wasiwaue, wasituue sisi wanawake kwa sababu umemkataa au umeachana naye. Yani mapenzi, yani ichukuliwe ni kitu cha kawaida tu kwamba leo upo naye, kesho upo naye, kila mtu aendelee na maisha yake. Na pia nichukue nafasi hii kutoa rai kwa serikali, kwa sababu tunafahamu na haswa jeshi la polisi kwamba mtuhumiwa mpaka muda huu bado hajakamatwa. Kwa hiyo niwaombe sana jeshi la polisi watie mkazo ili huyu mtuhumiwa aliyemuua marehemu Elizabeth aweze kukamatwa haraka iwezekanavyo, ili aweze kutumikia, ili aweze kupata kile ambacho anastahili. Maanake kitendo alichokifanya kwa kweli ni kitendo kibaya na amekusudia kumuua. Yaani ni mauaji ambayo amekusudia, sio kwamba amemuua kwa bahati mbaya. Yaani alijipanga kabisa kwamba nahakikisha huyu mtu namuua. Kwa hiyo mimi ninavyoona kesi yake wala haihitaji mambo mengi. Yaani mtu ambaye unaona kabisa alikusudia kumuua mtu. Kwa hiyo na yeye apate kile kinachostahili kwa haraka zaidi.
Habari yako na pole kwa msiba mama.
Asante baba. Habari za huko?
Safi kabisa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV.
Ndio,
Mimi ndio yule ambaye niliripoti tukio siku ya kwanza kabisa ambapo lilitokea, tukafanya mahojiano na wewe na kutuambia chanzo cha kifo cha mtoto wako Elizabeth.
ndio.
Nitaka nijue kwanza mmefika salama kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama?
Tunamshukuru Mungu tumefika salama hapa. Tumefika mchana saa 8.
Ndio.
Ndio, tumewasili salama kabisa na mwili wa marehemu hapa. Na mipango ya mazishi tulitarajia kufanyika leo, lakini tumeshindwa kutokana na muda tuliofika.
Na ndio.
Kwa hiyo tutazika kesho majira ya saa 4 asubuhi.
Sawa kabisa. Na safari ilikuwaje kutoka Dar es Salaam barabarani mpaka mnafika?
Safari yetu haikuwa ngumu kiukweli, tunashukuru Mungu. Tulipata changamoto kidogo maeneo ya kukaribia maeneo ya pwani hapo, sababu ya foleni za malori, lakini hatimaye tulipotoka hapo, safari yetu ilikuwa nzuri, tumepata dereva mzuri mwenye utu, kwa hiyo ametuendesha vizuri na tumefika salama.
Ndio. Neno lako ni lipi mama, kutokana na msiba huu mzito ambao umeupata kumpoteza kijana wako ambaye alikuwa anapambania elimu na wewe ulikuwa ukipambana kwa kuuza samaki ili uweze kuhakikisha unatimiza ndoto ya mtoto wako?
Kwa kweli mpaka dakika hii kama ambapo Mungu aliweza kunipa huyu binti, na ndipo ninavyomshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ninaamini mkono wa Mungu upo na ninaamini serikali ina nguvu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ninaiamini serikali yangu sana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini kupitia mawasiliano ambayo yanaendelea mpaka sasa, ninaamini huyu mhusika hata kama ni familia yake itapatikana tena kwa haraka sana, kwa sababu mpaka dakika hii taarifa zilizotolewa na yule binti yangu ambaye ndio shuhuda wa tukio zima, ameipata namba ya yule ambaye ni ndugu yake na huyo Nolan, ambapo kumbe Nolan alihamisha vyombo kwenye chumba alichokuwa anaishi na akapeleka kwa huyo ndugu yake, na nadhani hizo namba ameshazituma kwa upelelezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninaamini Mungu hawezi kuniacha bure, atanitendea haki kwa hili jambo juu ya kifo cha mwanangu cha ghafla.
Pole sana. Labda mazishi yatafanyika kwenye makaburi gani huko ambapo mpo Kahama?
Wapi?
Mazishi yatafanyika maeneo gani maeneo hayo ya Kahama?
Hapa Kahama, sisi nyumbani kwetu uwanja wa Magufuli,
Okay.
uwanja wa Magufuli. Kwa hiyo tuko hapa, unaitwa mtaa wa Sokola, uwanja wa Magufuli, jirani sana na uwanja wa Magufuli.
Na yatakuwa muda gani yanafanyika? Na yatafanyika muda gani?